Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana Elizabeth Michael siku ya jana aliweza kuposti picha za watoto wake Genesis na G wakiwa alafu akawaficha nyuso zao. Genesis na G alafu akawaficha nyuso zao. Sasa watu wanajiuliza hapa kwamba why Elizabeth Michael afiche sura za watoto wake wakati wanajulikana kwenye mitandao ya kijamii? Why afiche sura za watoto wake wakati ni wanajulikana? Genesis watu wanamjua, G watu wanamjua. Lakini hapa huyu akaja akasema, nimegundua mastaa wa Bongo kuficha watoto wao kwao ni kama fashion. Sasa Elizabeth Michael anaficha nini wakati sura zao tunazijua? Au kasahau kama alishawahi kuwaposti? Anasema kwamba du, wacha nicheke zangu mie. Yakaja akasema yuko sahihi sana. Kuna kitu kinaitwa hasad. Haijalishi unawajua au huwajui, ila kila mtu ana jicho lake kwenye kuangalia. Hasadi ni mbaya mno. Mfano mimi zamani nilikuwa na waposti watoto wangu sana, nilikuwa sibanduki hospitali kila siku, leo huyu kesho huyu, mwaka mzima mimi na hospitali, hospitali na mimi. Mamangu akaniambia ni hasadi. Nikafuta picha zote na niliacha kuwaposti. Warai tangu siku hiyo mpaka leo nina miaka 2 sijawahi kwenda hospitali. Homa ziliisha. Kwa hivyo tujifunze jamani, hasadi ipo. Yakaja akasema basi asiposti kabisa, yani kama anakerekwa kuposti ila anajishtukia. Anasema kwamba it's either you do it or not. Yakaja akasema sasa hiyo ni yeye mwenyewe, huwezi mpangia mtu cha kufanya, kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, hasadi is real. Kwa sababu kwamba mwenye kujielewa hawezi kuposti watoto wako, kwamba mwenye kujielewa hawezi kuposti watoto wako mitandaoni. Mbali na macho ya watu kuwaona watoto wako, jiulize nikisha posti napata faida gani? Unaona bwana, kwamba huyu hapa anasema mbali na watoto kuwaona watoto wako umewaposti mitandaoni, je, wewe binafsi jiulize, baada ya kuwa umewaposti unapata faida gani? Baada ya kuwa umewaposti unapata faida gani? Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hataki watoto wake muwafananishe na wababa wengine, maana watu hamchelewi kwamba maana watu hamchelewi kukabizisha watu kwa mababa. Halafu kingine mnacho mkera ni kumwambia G mdogo anafanana na fans. Yeye akaja akasema kwamba si damu moja, acha wafanane. Kwa sababu kwamba sasa dada Beti ndo hutaki. Yakaja akasema pia kwamba mbona dada Beti? Yakaja akasema pia kwamba atajua hajui. Kwa sababu kwamba hiyo sio shida, maana watoto wanakuwa ukiwa expose unaharibu. Maana watu wana kariri tofauti na kwamba maana watu wala wakariri tofauti na kuwaficha ni rahisi sana kuwasahau. Yakaja akasema sasa si asiwaposti kabisa, sasa anaposti alafu anaweka ma emoji ndo nini? Yakaja akasema kwamba angeacha kwa posti kimoja, sio kuposti nusu nusu. Kuna watu wanajua jinsi ya kuondoa hizo emoji kwenye picha na wakaona sura zao halisi. Unaona bwana. So hapa anasema kuna watu ambao ni wataalamu wa kutoa hizo emoji kwenye picha alafu wakaonekana sura zao halisi ni zipi. Kwa hivyo kama wewe hutaki watoto wako waposti, ni bora kuacha kabisa kuliko kuposti hivyo nusu nusu. Yawa mwingine pia akaja akasema pia kwamba wanaitwaje vile? Akaja akasema nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba dunia ina watu wakorofi sana jamani. Kwa sababu kwamba pakubwa bado anaficha, atakuwa kasahau huyu. Kwa sababu kwamba kama anazijua unalalamika nini? Kwa sababu kwamba ni maisha yake, watoto ni wake, mipango ni yake, mipango ni yake. Jikaze tu shogango. Jikaze tu shogango. Akaja akasema pia kwamba hafichi, ila anafanya hivyo kwa ustawi wa watoto wake, wasije mshtaki wakiwa wakubwa. Kuna watoto wengine Tanasha Donna Oketch anakuambia hawezi kuwa anamposti mtoto wake NJ mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawezi kuelewa kwamba bwana mtoto atakapokuwa atakuja kuwa kutaka kuwa nani. Let's say labda atataka kuwa rais, akapata nafasi hiyo ya kuwa rais, alafu kuna tu video twake utotoni huku ambato tuko yuko uchi, yuko nini, sasa kwa inaharibu ile. Mtu anakuwa waziri mkuu alafu kuna tupicha twake waga tunasambaa, tunaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, enzi yuko mtoto yuko uchi, uchi wake unaonekana, inakuwa ni aibu kwa wazazi kwamba wai alifanya kitu kama kile. Kwa hivyo hata pia kupost watoto kwenye mitandao ya kijamii manake unaangalia vitu vya kuposti ambavyo hata mtoto akikua basi vinakuwa havina shida yoyote. Vinakuwa havina shida yoyote, anakuwa tu proud hata kama zile picha zake za utotoni zikisambaa, kwa sababu zinakuwa ni picha njema tu, picha nzuri tu ambazo hazichafui wala kuharibu nafasi ambayo yeye yupo kipindi tayari ni mkubwa. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba Paula ana ushamba huo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anaficha ficha ili watu wasimroge. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Chinese family. Kwa sababu kwamba wangu nitaficha tu. Kwa sababu kwamba basi si tunawajua. Kwa sababu kwamba acha kuwa mpweke. Okay. Kwa sababu kwamba he nani na nani, mimi wacha nicheke tu. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mapafu umeume. Kwa sababu kwamba kuwaonesha sura kwamba kuwaonesha sura hamaanishi kila muda, basi hawa anawaanika tu. Huyu akaja akasema nywele za G hazina ushirikiano. Akaja akasema kwamba kuna umuhimu gani wa kuposti kama hahitaji waonekane.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts